Sehemu iliyopita, sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri ya Mwindaji. Kama nakumbuka vizuri tulipoishia, tulikuwa tunakumbuka maisha ya Bruno nyuma ilikuwaje mpaka alipoteza uzazi wake, namna gani alipoteza uzazi wake, na ni kwa nini sasa hivi alikuwa anashiriki kwenye upelelezi wa kifo cha mamake na Ika, na baada ya hapo anasema kwamba lazima alipize kisasi. Na sasa tulikuwa gerezani pale, askari anampatia ujumbe kwamba baba yake ambaye alikuwa gerezani kwa miezi kadhaa ameshafariki dunia. Mara baada ya kumwachia ujumbe askari ampatie Bruno, Bruno naye alikuwa anafungua ile karatasi kuona baba yake alimwandikia kitu gani kabla hajafariki. Karibu sana katika sehemu hii ya 9. Simulizi inaitwa Mwindaji iliyoandikwa na Shura Poroto. Nambari zake ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Alifungua ile karatasi ambayo alikuwa anatakiwa asome yeye peke yake na kisha kufungua na kuisoma. Ilikuwa imeandikwa kwa mwandiko wa haraka sana, lakini alijitahidi kuitazama vizuri kusudi aweze kuelewa kilichokuwa kimeandikwa. Bruno mwanangu, nataka nikwambie kwamba katika hii dunia kuna siri nyingi sana. Kuhusu mama yako kunisaliti, hilo nilikuwa nalijua. Na kwa kuwa sisi ni watu wazima, nilikuwa nahitaji tu tuyamalize kimya kimya. Nilikuwa nimeshaanza mchakato wa kupeana talaka na mama yako, lakini kama ningekuwa ni wa kumfanyia kitu kibaya ningekuwa nimeshamfanyia muda mrefu tu, lakini nilikuwa navumilia tu kuona usaliti wake wa siku nyingi ambao alikuwa anaufanya. Lakini usiku wa tukio la kifo cha mama yako, nilipigiwa simu na mtu ambaye sikuwa namjua kabisa. Akanieleza kwamba nirudi nyumbani kulikuwa na tatizo. Sikumuelewa alikuwa anamaanisha kitu gani, lakini mara baada ya kufika nyumbani ndipo nikakuta mama yako akiwa ameuawa tayari. Nilipomuuliza dada wa kazi na mlinzi waliniambia kwamba walimuona mama yako akiwa anaingia na kisha alifuatiwa na mwanaume ndani, lakini kutokana na kiza hawakumtambua kabisa alikuwa na mwanaume gani. Mwanangu, kwa hili ambalo limetokea najua litaenda kuwa ndoto zako zote katika maisha yako, lakini nasikitika kukuona na kuacha ukiwa mdogo sana. Naomba umtafute mtu anayehusika na kifo cha mama yako. Lipiza kisasi. Kumbuka kwamba yeye ndiyo chanzo cha kuivuruga familia yetu na kuvuruga kabisa ndoto zako zote. Simjui vizuri mtu huyo, lakini ni mtu mwenye pesa sana na nyadhifa kubwa tu serikalini. Kwa hivyo najua kwamba hataacha kukuandama kusudi ya kuwe na wewe kama ambavyo alimuua mama yako. Na lengo lake hasa nahisi ni mali zetu tu. Naomba umuinde. Lipa kisasi mwanangu. Alizungumza vile karatasi ile Bruno. Machozi yalizidi kumtoka kama mtoto mdogo. Hakujua kabisa amini kipi kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na baba yake ama kile ambacho kilikuwa kimemfanya baba yake afungwe gerezani. Hakujua kabisa Bruno. Mara baada ya vifo vya wazazi wake, Bruno alikuwa ni kama mtu aliyechanganyikiwa kabisa muda wote. Ile hali ya kupenda kukaa peke yake ilizidi. Hali yake ya kiafya nayo pia ilizidi kudhoofika. Ndugu zake wa karibu walianza kumtenga Bruno na hakuna aliyekuwa anataka kujihusisha naye. Japo kiukweli alikuwa ni mzima kabisa, lakini msongo wa mawazo ndio ulimpelekea kupoteza mwelekeo. Kwa miaka takriban 5 Bruno aliishi bila kuwa na mwelekeo kabisa, na ndipo alipokutana na Inspector Solomon ambaye huyo aliamua kumsaidia kwa kumtibisha na kuhakikisha anapata ushauri wa kitaalamu ili kurudisha akili yake ikae sawa. Alifanikiwa kwa 100%, akamlea Bruno kama kijana wake. Japo hakuwa anaishi naye nyumba moja, lakini aliamua kumfanyia mpango wa kumwingiza chuo cha mafunzo ya jeshi la polisi. Akapata mafunzo na kuiva kisawasawa. Mara baada ya kufudhu mafunzo hayo alipatiwa tuzo mbalimbali za ushujaa na alipata nafasi ya kwenda kusoma nchini Urusi, lakini alikataa kabisa mpaka hapo atakapofanikiwa zoezi la kumtia mbaroni mtu ambaye alikuwa amehusika na kumuua mama yake na hatimaye kupelekea kifo cha baba yake na yeye kubaki yatima. Misheni yake ya kwanza ilikuwa ni Mary. Mwanamke huyu alikuwa anaonekana kufanya mauaji kwa wanawake wenzake wengi tu, na kisha alikuwa anatembea na wanaume zao kwa muda fulani na kuwaua pia. Hiyo ilikuwa ni kesi ambayo ilikuwa imejitegemea, lakini ilikuwa inaonekana kwamba Mary alikuwa na ushirikiano na muuaji mpya ambaye huyu alikuwa ameibuka na kuanza kuua watu wenye pesa. Muuaji huyu ambaye anashirikiana na Mary ndio Bruno anahisi kwamba ndiye aliyemuua mama yake pia kutokana na aina ya mauaji ambayo yanafanyika. Zilipita siku tatu mara baada ya inspekta kutoka kwa Bruno moja kwa moja akaelekea ofisini kuendelea na upelelezi.
Mara baada ya kufika tu akalakiwa na Kijogoo, askari ambaye alikuwa naye bega kwa bega kuhakikisha kesi hiyo inapata ufumbuzi. Mkuu, nimekusubiri sana hapa. Kuna taarifa nyingine ambayo imeniumiza sana kichwa. Ni kuhusu yule kichaa ama? Aliuliza vile inspekta kana kwamba hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Ndiyo mkuu, tumepokea majibu ya vipimo kutoka kwa daktari aliyekuwa anamtibu jana. Inspekta Solomon aliingia kwanza ndani ya ofisi yake na kuruhusu Kijogoo naye aingie pia. Majibu ya daktari yanasemaje? Ni kuhusu tu vipimo vya vinasaba DNA vya yule kichaa na vipimo vya vinasaba vilivyokutwa kwenye miili ya marehemu. Haviendani kabisa. Na kinyume chake ni kwamba yule mtu sio kichaa na akili zake ziko timamu kabisa. Kijogoo alionekana kuchanganyikiwa. Inspekta Solomon alimtazama sana tena kwa hasira kweli kweli. Sasa ni nani aliyewapatia amri ya kumkamata yule kichaa? Kijogoo aliinamisha tu kichwa chake bila kuzungumza jambo lolote lile. Uliamua kuifuata akili yako, si ndio? Hivyo umeshasahau kwamba jeshi la polisi lina kanuni na sheria ambazo zinaliongoza? Unawezaje kumkamata mtu bila kuwa na ushahidi wa kina? Naomba nisamehe sana mkuu. Nilipokea simu ghafla tu nikahofia kumkosa. Nani huyo aliyekupigia simu? Dr. Haule. Ni baba wa yule binti. Taarifa hiyo ilizidi kumshtua sana Inspekta Solomoni. Alipata wapi hizo taarifa? Meneja wa habari media. Na nilipouliza amekuwaje, aliniambia kwamba kuna askari hapa ndiye aliyempatia hizo taarifa, japo hajaniambia chochote kuhusu huyo askari. Bila shaka ni Mary huyo. Yeye ndiye anayetaka kuficha makucha yake kwa kujifanya askari mtiifu wa jeshi la polisi. Ni lazima niutekeleze mpango alionipatia Bruno. Alikuwa anawaza vile inspekta, kisha akazungumza. Okay, hakuna shida. Next time unahitaji uwe makini, la sivyo nitakurudisha Singida. Naomba nisamehe sana mkuu, alizungumza bila Kijogoo na kutoka nje. Ile tu anafungua mlango alishangaa sana kupishana na Mary. Kwa mbali inspekta akaliona hilo, akajifanya kupotezea hivi. Mara Mary naye akaingia na kisha kusalimiana na inspekta kwa bashasha kama kawaida. Juzi kila mtu alikuwa anakuulizia wewe tu mkuu, alizungumza vile Mary, lakini inspekta alielewa lengo. Ilikuwa ni kutaka kujua alipokuwa ameenda jana. Ndio sikuwa sawa. Kwa hivyo nilienda kwa rafiki kupunguza mawazo. Vipi, kuna mpya yoyote ile? Hakuna mpya mkuu zaidi ya yule muuaji kuzua gumzo jana. Inspekta akajifanya kustuka hivi, lakini walimkosa kwa bahati mbaya, na imani bado tutamtia mbaroni tu. Inaonekana kwamba hata Mary hajui kama majibu ya vipimo vya daktari yanaonyesha Bruno sio muuaji. Na leo ndio mwisho wako mwanaharamu mkubwa wewe, alikuwa anawaza vile kimoyomoyo tu Inspekta Solomoni. Lazima tumkamate mkuu, alizungumza Mary kwa sauti ya kujiamini kweli kweli. Lazima, na kwa bahati nzuri kuna mtu ambaye amenitonya leo usiku kuja mahali, itabidi sasa nikakutane naye. Ameniambia kwamba mhalifu wa kwanza kabisa ambaye anashirikiana na muuaji yupo hapa hapa kwenye jeshi la polisi, na kwa hivyo inavyoonekana anahitaji sana ile milioni 20 naye huyu. Kwa hivyo niitie Lea ili kusudi akanisaidia kutoa hizo pesa. Kauli ile ilimwacha Mary mdomo wazi kabisa. Aliishia kujibu tu, sawa mkuu, nakuja sasa hivi, alijibu vile na kisha alitoka nje. Dakika mbili baadaye aliingia Lea. Inspector Solomon alikuwa anaonekana kuelewana sana na Lea, na ilionekana kabisa kwamba Lea hakuwa mgeni kabisa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwanza toa milioni 30 na kisha muombe akusaidia kuzihesabia. Kwa hivyo hiyo itampatia tamaa zaidi. Ataona kwamba kumbe nina pesa na kwamba wewe ulimdanganya tu kwamba sina hela. Na hakikisha unamwambia kwamba siku zile ulimdanganya tu kwa sababu ulihisi kwamba anatania. Alafu mwambie tu kuhusu mali zangu zote, na ikiwezekana muonyeshe na picha kabisa. Lakini bosi, hauoni kama hii itakuwa ni hatari? Lea, tunafanya hivyo kuokoa maisha ya watu wengi zaidi. Hawa watu inaonekana lengo lao ni pesa tu. Yaani ukiwa na mali tu anaivuruga familia yako. Na ndio kinachoendelea sasa hivi kwa Dr. Haule pamoja na marehemu kadhaa waliofariki. Lea akashusha pumzi ndefu. Sawa mkuu, nitafanya hivyo. Be careful. Sawa bosi. Kwa upande wa Mary, mara baada ya kuzungumza na inspekta alichanganyikiwa mno. Akarudi kwenye kiti chake na kujaribu kuandika kwenye kompyuta, lakini akajikuta mawazo yakizidi akili yake. Akatazama huko na kule kuona kama alikuwa na upenyo wa kuweza kupiga simu, lakini kulikuwa na watu wengi. Kila mtu alikuwa anaonekana kuwa busy tu kufuatilia kesi ile, akiwa anaendelea tu kushangaa shangaa. Mara Lea akaja kama vile ambavyo alikuwa ameambiwa na Inspekta Solomoni. Alikuwa amebeba kitita cha pesa na kukimwaga pale pale mezani kwa Mary. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tumeshaona kwamba kumbe Mary anashirikiana na wauaji na lengo lao ni kutaka pesa tu kwa matajiri na kuwaua. Na sasa ilikuwa ni zamu ya Dr. Haule. Dr. Haule huyu ni baba yake mzazi na Ika, Na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kutekeleza mauaji ya mama yake mzazi Naika. Nini kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Hii inaitwa Mwindaji, mtunzi anaitwa Ashura Paroto.